Watoto zaidi ya 100 ambao wengi wao ni mayatima waliohama makazi yao kutokana na vita vinavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapata msaada wa chakula, mavazi kutoka kwa shirika lisilo la kiserikali ASOV. Kulingana na kiongozi wa shirika la uokoaji wa watoto walio na utapiamlo, uji hii itasaidia watoto kuwa na afya nzuri, na hii ni kazi yao kushughulikia watoto walio na utapiamlo. Mama Edwige Aruna ni kiongozi wa shirika la ASOV.
Batoto bakomale na biko mzuri, sababu malnutrition kama inaingia mwili ya mtoto, croissance yake physique haiko, mentale haiko, donc anakuwa presque bon, nisiseme inutile mu société, mais ana croissance. Sasa lengo yetu ni kusema tunapenda ke bale batoto bakue tu bakue sa bengine bote, bakomale, bakue na aptitude physique yenye iko normal, basome sa bengine, baishi sa bengine, bajue kama kwa batu banabashughulikia tu, be banabaonesha mapendo. Nilipenda tuifanye na batoto kubaonesha kama malgré que banatoka kule kumanjia kumafasi zabo banakuya huku ni bakimbizi. Hii indépendance yetu ilikuyaka na bazazi yetu, bababu yetu balishasumbuka sana, mais mwisho bakaipata. Tulikia tilia batoto tumaini kubambia kama ijapokuwa mnatoka kule kumafasi zenu, lakini kuko siku yenye mutarudia kule. Juu hii indépendance yetu tunakia batia espoir kusema ke un jour mtarudia kumafasi zenu.
Wazazi waliopata msaada toka kwa shirika hili wasema kufurahishwa kuona shirika la ASOV kuwasaidia watoto wao kupata afya nzuri.
Kutola bui amekia nilalamikia kuburendembo iko nasikia njala na kizunguzungu, ndo tunatafuta mwaliko. Sasa amekunywa kabuli, basi Mungu awabariki na kuleta watoto juu wapate kubui. Juu watoto wanakuwa na santé ya bien.
Kiongozi wa shirika hili la uokoaji wa watoto walio na utapiamlo atoa wito kwa watu wa moyo mwema kusaidia watoto hawa ambao wanateseka kwa muda mrefu.
Kwa moyo mwema tunaendelea kuambia kama waendelee kutusaidia, sababu hii kazi ni kazi ya nguvu sana. Gisi mnaona watoto, tungilikuwa na zaidi tungifaa vitu ya zaidi zaidi ya ile, lakini gisi nani nguvu yetu iko kidogo, ndio maana tulifaa vitu ya vile. Ukaona batoto gisi biko huku banatembea bana viatu, nguo zinatoboka, batoto wasome, banakula mbaya, wanaishi mbaya, biko na malnutrition. Lakini kama ukipata kidogo kule kwenye huko itatufikia, sababu saa zingine unaweza kuwa hauna nguvu ya kukia huku, mais sisi tuko pale juu ya kubifaa. Fasi yote yenye utatuita, fasi yote yenye utafika, yote utakuwa nayo, ukatuita tutabasikia watoto.
Nadege Mulemba, MTV.